Okay, nataka tuzungumzie kionjo ambacho Harmonize amekitizi. Moja kati ya kionjo ambacho watu wengi wamekipokea very well na nimeona pia ameshare kwa Kajala na wameshare wote kwa pamoja Harmonize na Kajala. Moja kati ya kionjo kikali sana. Nadhani hata pia wewe umepita katika page yake ya Instagram umeona the way ambavyo anavyosema anaendana na mpenzi wake. Yeye mwenyewe anasema ni best couple. By the way tuzungumzie hichi kionjo. Endapo wimbo huu utatoka, utakuwa wimbo aina gani? Na nimeona kuna watu wasema kwamba miongoni mwa mawe ambayo Harmonize anataka kuachia, hili pia ni moja kati ya jiwe kali. Tuzungumzie hii pia kionjo cha Harmonize na
Kwanza nilivyokaa na Harmonize ndani ya masaa 39 mpaka narudi, nimejifundisha vitu vingi sana. Sawa. Mwamba na magoma mengi sana. Tumeyasikiliza mpaka tumechoka.
Wache.
Tulipofika hotelini, hivi unajua hoteli sisi tuliofikia?
Nyota ngapi?
Ha?
Nyota ngapi?
Hoteli nyota 5. Iko nje ya jiji, huko nje ya jiji, yani kutoka huko huko kijijini mpaka kufika Mwanza. Ya mivieta inavyotembea. Msafara kwanza humo njiani humo kuna ile, unajua zile, yani wenyewe unatanua yani.
Kingola.
Unatanua. Wao tuko ndani. Tumekunja nne tunakula ya mama Kizimkazi. Unajua inaitwa Grill Hill. Mtu wa Mwanza anasikia Grill Hill kama sikosea Grill, kama sio Grill Hill, Grill Hill. Hoteli mwanangu, simba kwa umo, mamba kwa umo, kenge kwa umo, tumbili kwa umo, panya, yani wadudu wote unaojua msituni. Yani ile maana yake kile ni kama yani ule ni msitu. Sawa? Watu wameenda kuwekeza mle ndani. Ziwa hili hapa.
Victoria.
Sehemu ambayo mnaenda kula chakula mnapita ziwa maji. Yaani kama mbele. Messi iko kule. Mmekaa kwenye Messi maji haya hapa. Mambo namuona huyo hapa. Ushansoma? Yaani full maisha. Full good time.
Kwa hiyo mlipata bahati ya kusikiza ngoma za Harmonize.
Sasa tunavokaa kwenye chakula tunakaa kama familia. Anaweka yale magoma. Baba, sitaki kutaja. Kuna makolabo ya wasanii kibao ambayo nikitaja hapa sasa hivi hapa mnaweza mkafunga masikio na wasanii wote wakashindwa kufanya kazi. Tukasikiza ile magoma, tusikiza kama magoma manne hivi. Blaza, Harmonize ndio bana boy wa Afrika Mashariki na Kati. Wewe nisikiza mimi. Wewe nisikize mimi? Sikupata bahati ya kukaa naye kupiga naye. Tumepiga sana story sana.
Tofauti tofauti.
Tofauti tofauti. Piga sona Meja Kunta sana. Tofauti tofauti. Piga sona Mwijaku sana. Yaani tumepiga story, tumeenjoy, tumeenjoy mpaka basi. Yale magoma ndugu yangu. Alafu unajua, alafu hii sijui nikupaze. Hii sema isiongee hii. Siongee.
Nidokezee kidogo.
Wa, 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 kiona hii simu moja tu.
Nimesikia kwamba hata hii ngoma kuna mtu ambaye kamshirikisha
Kuna ngoma ambayo ya Singeli inakuja hapa kali mno.
na Meja Kunta.
Mimi sijui. Sasa niambiaje Meja Kunta? Kwani wasanii mbani mkutano wa makabila pale tumepiga story. Labda kama Dulla Makabila.
Okay, tuendelee.
Msikize. Unaona hiki kionjo kilichotoka hiki? Mimi nimekisikiza toka juzi. Toka Jumatano mimi nasikiza hii ngoma tena yote. Sasa naanzaje kukaa kwenye media nikasema kuna hivi na hivi na hivi. Zile ni protocol.
Kasifiwa sana Kajala mule.
Kuna baadhi ya vitu wanafanya wao, kuna baadhi ya vitu tunafanya sisi. Mimi hizi nyimbo hizi muda na mimi ninayo hii muda nyimbo. Singesikiliza, ningefungua hivi.
Meneja kasifiwa Kajala mule.
Ndio maana nikasemaje, ile nyimbo ameimbiwa Kajala sio kusifiwa. Ile nyimbo ameimbiwa Kajala.
Special kwa ajili ya Kajala.
Special for you kwa sababu ya mama mjengo. Ushasoma.
Na soma la kwanza hii kwa Kajala kuimbiwa.
Sasa unajua tena Harmonize akishatendwa. Harmonize unajua akishatendwa akitaka kumrudisha koo au mwanamke lazima utege sikio lako umsikilize. Ana slang fulani hivi hata wewe mwenyewe mwanamke unarudi nyumbani. Chap kwa haraka. Yaani Harmonize akikubembeleza kwenye nyimbo, bora hiyo nyimbo usisikilize. Huyo mwanamke. Ukisikiliza tu unapanga nini vilago vyako unarudi mjengoni. Nakumbuka Diamond Platnumz wakati ameingia kwenye mahusiano na Wema Sepetu. Ikawa Diamond anampiga piga na vitu vizito sana Wema Sepetu kipindi kile kwa yeye alipokuwa anadai. Diamond sometime yupo kwa kina Wema, sometime yeye anaondoka. Umeelewa sio? Au Wema anaenda kwa Diamond, sometime anaondoka. Nilisikia sentence moja Diamond anakuambia kama Wema umegombana naye, umeachana naye, Hakikisha kabisa simu yake akikupigia usipokee. Hiyo interview Mwambino aliipiga miaka nyuma kabisa. Alikuambia yule mwanamke kama umegombana naye umeachana naye, akikupigia simu yeye bora usipokee. Ukijiloga kupokea, yani ukijiloga kupokea simu yake, unawasha gari muda huo huo unaenda. Maana yake ana mipangilio ya slang ya kushikisha masikio yako na moyo wako na ubongo wako ukawa kimya, light off. Unawasha gari kwake. Mwambie aliongea.
Ndio sana Harmonize.
Sasa na Harmonize. Ex wa Harmonize akimwacha, kama atasikiliza nyimbo za Harmonize anarudi kwenye gang. Jamaa ana uwezo mkubwa sana kwenye kuandika, hasa kuna mambo ya mapenzi kama. Ana uwezo mkubwa sana Harmonize kuandika nyimbo kama hizi. Sana. Na Biboy yuko ndani pale. La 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 la. Kimambo. Hao ndo watu wake ambao wakimwona mamba kavurugwa hata kumrudisha mtu, anawafuata watu. Yaani hao ndo wanamjulia vizuri kabisa. Mbona hiki kionjo hiki? Umekisikia kionjo? Mtandao mzima umechafuka huko. Subiri ngoma itoke. Na ndio maana nasemaje? Manyumbu wamerudi kimakundi makundi, sawa bana? Wengine wamebakia wanatia aibu huko. Mtu umeenda kupiga interview kwenye kituo kikubwa, unaongea lugha ambazo wala hazieleweki. Yaani mwandishi mwenyewe wewe hakuelewi unazungumza kitu gani. Alafu Baba Levo ndo anakuja kukusaidia. Pale mwanangu umeua. Pale mwanangu umeua. Umeua nini? Kwa hiyo Baba Levo mwenyewe Kiingereza kinamshindwa.
Mayai yamemwagika.
Yeye mwenyewe hajui kuongea Kiingereza. Unajuaje mayai ya mtu? Ushasoma? Diamond hataki kukuza Kiingereza chake. Ameshaona amemaliza. Ukitoka form 4 darasa 4 kila siku unaona mafanikio alikuwa nayo, basi mafanikio yale angeweka nguvu kubwa kwenye lugha, basi ibidi lugha inaijua vizuri sana. Anaongea vitu vya hovyo pale. Unapata bahati ya kwenda kuna, alafu unachokiona hivi, nikuulize swali. Wewe umesema Davido anunua tuzo.
Kwa maana gani unasema hivyo?
Nimekiona kituzo kama simu kile
Kwa YouTube.
cha YouTube kile. Blaza, nisikilize. Tena mnisikilize vizuri nyinyi. Nisikilize. Msituandalie matukio. Usiandae tukio. Msiandae matukio. Imbeni nyimbo, nyimbo zitawafanya mpate hayo matukio yenu mnayotuandalia. Ushansoma? Umeshanielewa? Ni maana sio YouTube sio amempa tuzo sijui nini.
Ushakolewa.
Blaza. Blaza, kwa hiyo tuzo YouTube umekuwa ni Marekani. Nyinyi wenye mtandao YouTube kuna ya Tanzania, si ndio? Kuna YouTube ya Kenya, si ndio? YouTube ya Tanzania maana yake na ya Kenya ni vitu viwili tofauti. Au unaogopa? Kama sikosei, maana elimu yangu ndogo, kama sikosei, si ndio? Instagram ya hapa na Instagram ya Tanzania ni vitu viwili tofauti au kimoja?
Kwa Instagram sijajua, lakini kwa YouTube ina utofauti kidogo.
Sasa kama kuna